Viongozi wa mila wameshauriwa kuwa na chombo maalum au utaratibu maalum itakaowasaidia katika majukumu yao, hasa kutatua changamoto ndani ya jamii. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Marapash-mamasita Monduli Juu, Daniel Porokwa, katika sherehe ya kusimikwa kwa alaigwanani wa ukoo wa Mamasita Bwana Manjala Kashuma, katibu ukoo Irkeyani -mamasita kijiji cha Lesing'eta kata ya Mundarara, ambapo amewaomba viongozi hao wa mila wanaopewa nyadhifa mbalimbali kuwa na upendo bila kujali upande wowote kwa jamii au kwa mtu yeyote, hali iliyompelekea kumnunulia Alaigwanani Manjala Kashuma pikipiki yenye thamani ya shilingi milioni 3. Porokwa amesema lengo la kumnunulia pikipiki kiongozi huyo ni njia mojawapo ya kuwapunguzia adha ya usafiri viongozi hao ambao kwa wakati mwingine hulazimika kugharamika au kugharamiwa na jamii pindi tu wakiwahitaji viongozi hao. Miongoni mwa viongozi walioambatana na msafara wa Bwana Daniel Porokwa ni pamoja na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Monduli Mheshimiwa Kisioki Moitiko, ambapo yeye amehimiza ufugaji bora wa mifugo kwa jamii hiyo. Aidha, kwa upande wake mwenyekiti wa chama cha wafugaji Tanzania Bwana Mrina Mshota, ambaye ni miongoni mwa viongozi walioambatana na Daniel Porokwa, amewahakikishia wafugaji usalama wa mapori yao walioyatenga kwa ajili ya malisho na kusema serikali haina mpango wa kuchukua maeneo ya wafugaji nchini na kuhimiza maeneo hayo ya malisho kupimwa na kulindwa.
Nimeipongeza wilaya ya Longido na hasa uongozi wa Maa kwa kujiwekea utaratibu mzuri wa kuwapata viongozi wa mila. Wao wameenda mbele zaidi, tulikuwa na malaigwanani tu, lakini sasa hivi tuna makatibu wa mila pia. Ni utaratibu mzuri sana ambao wamejiwekea. Kama mnavyojua, mila hii au kabila hili lina utaratibu huo wa kuwapata viongozi wa mila ambao kazi yao kubwa sana ni kutatua migogoro ndani ya jamii ya Maa. Pili, nikasema ni vizuri waunde chombo cha kuwasaidia hawa viongozi wa mila wanaochaguliwa au kuteuliwa waweze kutimiza majibu yao vizuri na kwa ufasaha zaidi.
Pamoja kwamba mnatupigania sekta ya ufugaji iende mbele, lakini bado tunahitaji elimu nzuri ili tufuge mifugo yetu kisasa na tuweze kunufaika nayo. Naomba hiyo pia uweke katika mipango yako, na sisi ni wataalamu ndani ya jamii yetu ya Kimasai, tuna wataalamu wenye ujuzi wa kufuga kisasa na tuko tayari kutumika ndani ya sekta hii ya mifugo.
Na kazi kubwa ambayo nimewaambia wafugaji na kwenda kuwafanyia ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ya wafugaji yanapimwa na yanalindwa. Na tarehe 14 tulikuwa kwenye bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na tumeishauri serikali na tumekubaliana kwamba tuanzishe wakala wa usimamizi wa mifugo, kwa sababu wenzetu wa Wizara ya Maliasili wameanzisha wakala nyingi sana, TFS sijui nini, wana wakala wingi sana. Kwa hiyo na sisi tumejipanga sasa, wizara hii iende kusimama, na wizara ya uvuvi pia iwe na mamlaka yake, wizara ya mifugo iwe na mamlaka yake. Na ndio maana umeona bajeti ya Wizara ya Mifugo kwa muda wa miaka 3 ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, bajeti imepanda kutoka bilioni 169 hadi bilioni 460. Na fedha hizi nyingi zinakwenda kushughulika na shughuli za wafugaji.
Hii ni SAVVY Digital, nami ni Juliana Laiza kutoka Longido.